املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni fursa muhimu tuliyoipata tena tukikumbushana na kuelezeana yale ambayo yanatusaidia, yale ambayo yatatuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo si mengine ila ni kuzungumzia ile nyumba inayopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile ardhi ambayo inampendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni ardhi ya msikiti. Kama ambavyo tumetaja faida nyingi ambazo zapatikana katika umuhimu huu wa msikiti, insha Allah katika kikao chetu hiki tutazungumzia hukumu na adabu ambazo zinastahiki kwenye msikiti. Kila mahali pazuri huwa kuna mpango mzuri na kuna nidhamu na kuna maelezo ambayo yatasaidia kuboresha mahali pale. Bali kama kuna mahali pazuri zaidi, hakuna patakaposhinda msikiti. Kwa ajili hii, msikiti kama ulivyo na fadhila, vile vile msikiti una ahkame ambazo ni lazima tuishi kwenye msikiti kwa kutumia adabu hizo na hukumu hizo. Moja katika ambalo ni hukumu na adabu ya msikiti, kwa vile msikiti wataka utembelewe na waingie katika msikiti wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaekea mikakati wanadamu hawa waingie vipi msikitini. Sio tumeambiwa swala ya jamaa ni dharura safu ya kwanza, basi iwe ni mtu atajivurumiza tu katika msikiti anavyopenda yeye na kwa fikra zake, bila kujali maslahi ya msikiti, bila kujali maslahi ya walio msikitini. Kwa sababu ishara ya imani ya mtu ni kule kuwa anawazingatia wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika mafunzo ya imani, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu yale unaojipendelea nafsi yako. Mu'min ni yule ambaye atakapokuwa yuwafanya kitu, kwanza akiangalia kitu hiki, lao ningejifanyia mwenyewe ingekuwaje? Hivi ndivyo adabu za kuwa msikitini, utatangamana na wenzako. Msikiti umeweka una adabu zake za kuingia kwenye msikiti. Ya kwanza ni yule alotiania kwenda msikitini, yule ambaye yuaondoka kwenda msikitini ni lazima awe msafi, lazima ajitahirishe, lazima awe msafi, awe na udhu, lazima vile vile awe na harufu mzuri, avae vizuri, awe na pambo zuri. Haina maana kwamba umeambiwa lazima uswali jamaa, basi uingie wewe pale msikitini. Lau litatokea jambo basi utoke mapema, watu wote wasema alhamdulillah, angalau ametoka. Umewaudhi kwa harufu yako mbaya, labda ni nguo zako za kazini umezivaa kwa jasho lako, yani uko katika hali ya kutisha.
Na wewe wajivurumiza katika msikiti. Laitani ungealikwa kwenye harusi au kikao cha watu mashuhuri ambao unawaheshimu, ungechagua vazi la kuvaa. Basi ni nani unayestahiki umtambue zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo waenda kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini usivae vizuri? Kwa nini usiende ukiwa msafi? Subhanallah, tumefundishwa namna ya kukaa safu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ala tasufuna kama tasuffu almalaikati am inda rabbiha au amama rabbiha. Kwa nini hamupigi safu kama malaika wanavyosimama wima pamoja katika wakiwa mbele ya Mola wao? Kwa maana zile safu lazima ziwe watu, kutakuwa hakuna nafasi, wameshikana bega kwa bega, mguu kwa mguu. Lakini sasa hebu jiulize, mwenzako ataka iwe nyayo zake zimeshikana na nyayo zako, bega lake limeshikana na bega lako, lakini umevaa overoli lote maoil, umevaa nguo pengine watoka sokoni, yani uko katika hali ambayo yule mwenzako amevaa nadhifu, kanzu yake mzuri, amejiweka marashi, na wewe hali yako ni hiyo. Watarajia huyu swala yake itakwenda vipi? Watarajia umemweka vipi huyu? Ile sunna na ile amri ya kuwa mushikane bega kwa bega, hebu niambie umemlekeza vipi huyu? Na si maneno tu tunayosema, ni vitu wake. Watu wanakuja msikitini ovyo ovyo vile wanavyotaka wao. Mtu anaingia msikitini kwa kuwa ni msikiti, haulizwi kitu, ni bure, maji yako ya kutawadhi, atakuja wakati wote anaotaka kwa hali yoyote vile alivyo. Ni lazima ikiwa umejua kuwa aliyekuita kule ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenda simama mbele ya Mola wako, ukaambiwa waenda kwa interview yoyote ya kibarua chako sugu, lakini kama utaazima kama huna nguo mzuri, ili uende ukiwa smart, wewe wenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwenye shughuli hii muhimu ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi, Allah anasema qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, nimeigawa swala baina yangu na mja wangu nusu mbili. Ni kama unapokuwa katika swala wewe unazungumza na kunong'ona na Mola wako. Sasa unapokuwa katika hali hiyo, ukijijua umesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, meneja tu amekufanya uwazime nguo ili uwe msafi, uende uonekane uko smart. Vipi uenda kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala usiwe katika hali nzuri? Hili ni la kwanza kwa yule mwenye kwenda msikitini. Katika adabu za kwenda msikitini, lazima awe ataenda akiwa msafi. Tena avae sio usafi peke yake, na avae vazi lake kama wa mwili, na vazi lake pia liwe safi, bali ikiwezekana ajiweke katika hali mzuri ya kupendeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf aya ya 31 anatuambia, ya bani Adam, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu chukueni pambo lenu mnapokwenda msikitini. Lile ambalo unalisema ni pambo lako. Pambo ni nguo ambayo unaamini imekusanya mambo mawili, itakustiri na itajenga heshima yako, itainua cheo chako, itakuweka na suma yako. Kwa sababu waweza ukavaa nguo ukipita watu wote wasema muuni huyu. Sasa ile haitwi pambo kwa sababu imekuangusha. Pambo ni ile ambayo nguo ambayo ukiivaa kila mtu atakutamani, kwa maana atafurahia ulivovaa vizuri na atakuweka sehemu nzuri katika fikra zake. Na ndiyo mwanadamu akaambiwa avae, na lengo la kuvaa ni vitu viwili: ujistiri uchi wako na vile vile ujenge pambo lako katika ardhi hii.
Qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, tumewashukishia, tumewateremshia vazi. Hili vazi lengo lake lisitiri uchi wako. Haiwi umevaa iwe wewe na paka ni sawa sawa. Paka hata awe ndiye babu katika nyumba ya wenzake wale, yeye ndiye babu yao, ndiye wa zamani pale, lakini atembea uchi. Sasa na wewe kama wavaa vazi ambalo linadhihirisha uchi wako, wewe na paka huna tofauti. Wewe kwa kuwa ni mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema walaqad karramna bani Adam, tumempa heshima mwanadamu. Lazima utofautiane na mbuzi na paka, na huwezi kutofautiana na mbuzi na paka na jibwa kidhahir ila kwa vazi lako. Lile vazi ndio litakutofautisha wewe ni punda, wewe ni nani. Tofauti yenu itakuwa katika lile vazi. Yule mnyama hana haja, hajui kama yeye yuko uchi, lakini wewe mwanadamu ulipewa akili, lazima ukivaa uiangalie vazi hili limeniweka vipi. Na ndio utakuta Uislamu umetofautisha baina vazi la mwanamke na mwanamume, kwa sababu uchi wa mwanamke ni tofauti na mwanamume. Kuna vitu ambavyo kwa mwanamke kuna sehemu ni uchi, kwa mwanamume si uchi. Utakuta vazi la mwanamke limekuwa tofauti. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya ayuhan nabii qul liazwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhina. Waambie wake zako, banati zako na wanawake wote wa Kiislamu wajifunike gubigubi, yani mabuibui yao. Hilo ndilo litakalowafanya wao wajulikane kwamba wana heshima, wasiudhiwe. Kwa hivyo moja katika sababu ya kuvaa ni kujenga heshima yako. Vazi ambalo litakuangusha, basi hilo haliitwi vazi, halijafikia kuwa ni libasi. Libasi lengo lake la kwanza ni likustiri na limfanye kila mwenye adabu akutambue kwamba wewe ni mtu na heshima yako. Kwa sababu asiye na adabu yeye ataka uwe uchi apate kukuudhi, apate kukukera, apate kukufisidi na kukuharibu. Sasa sehemu ya pili ya vazi ni zina, likupambe wewe ili likupe sura yako kama mwanadamu mwenye heshima. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lile vazi tunaloliona ni pambo kwetu, ndiyo vazi zuri, si vazi la kuendea kazini, ndiyo anataka sisi tuendee msikitini. Lakini kinyume cha hivyo, leo utakuta mtu ataenda msikitini kwa hali yoyote ile, amevaa vibaya vibaya, amevaa kwa hali wale wengine. Leo si ile amri kwamba lazima safu zishikane ziwe pamoja, basi kila mmoja angekuwa ajivuta kando kwa sababu ya watu wanavovaa. Hii ni adabu ya kwanza. Lazima wewe mwenye kwenda msikitini uwe utavaa vizuri na vazi ambalo litakuwa waweza kusema ni pambo, linatangaza heshima yako na utu wako. Hili linatakikana kwa kila Muislamu. Kwa tabia hii imepokewa na kutoka kwa Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu, annahu idha qama lilmasjid labisa ahsana thiyaba, alikuwa akisimama msikitini yuwavaa ile nguo, akisimama kwenda msikitini nguo yake iliyo mzuri ndio anaoivaa, wa ajwadaha, na ile inayopendeza zaidi. Fa iza suila an dhalik, akiulizwa kwa nini ukienda msikitini wabadilisha wavaa nguo mzuri, asema inna Allaha jamilun yuhibbul jamal wa inni uhibbu wa inni atajammalu li rabbi, Mwenyezi Mungu ni mzuri, apenda mazuri, nami napenda kujirembesha kwa ajili ya Mola wangu. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Muda usiokuwa mrefu tutaendelea na adabu za msikitini.
املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان.